Na tungeanza kutafuta majibu kwamba unyenyekevu ni kitu gani, tungechangia. Lakini kwa sababu ni kwenye mahubiri, unyenyekevu ni ile hali ya kujishusha. Nilikuwa ninatafuta kwenye Kisukuma kuidohya, unajishusha. Na Yesu Kristo amekuwa mfano wa kujishusha. Ukisoma kwenye Wafilipi sura ile ya 2 kuanzia mstari wa kwanza na kushuka mpaka kwenye 10 hapo utaona Yesu Kristo alikuwa Mungu kule mbinguni, lakini akataka yeye ndiye awe Mungu, awe anatukuzwa, awe Mungu. Mungu akaona, aha, kumbe wewe ndio unataka uwe na mamlaka. Mungu akamtupilia mbali, akamtupa kwetu huku chini, na ndio maana yuko huku chini anawatafuta watu ili awashawishi waingie katika hali ya kiburi na mambo mengine ya dhambi yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo kiburi ni kitu cha, usiombe ukaota kiburi. Mfano wa watu wawili waliokuwa na kiburi, ukisoma katika Injili ya Luka, mwalimu naomba usome mahali pale. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 18 na mstari wa 9 hadi ule wa 14. Soma tu kwa haraka haraka mwalimu. Tuone watu wawili, mmoja alionyesha hali ya kujiinua, kiburi.
Mfano huu watu waliojikinai.
Akawaambia mfano wa watu waliojikinai, wanaowaona wengine kwamba sio kitu, hawafai. Yaani wao ndio wanajihesabia haki kwamba wao ndio kwenda hekaluni kusali. Maana yake hawa wote ni Wakristo, wanakwenda kumwabudu Mungu aliye mbinguni.
Mmoja Farisayo,
Mmoja alikuwa ni Farisayo,
wa pili mtoza ushuru.
lakini wa pili alikuwa ni mtoza ushuru.
Yule Farisayo akisimama
Sasa yule Farisayo akasimama kwa majigambo na kwa kujiinua, anasemaje?
akiomba hivi moyoni mwake,
Akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu,
Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine,
ninakushukuru kwa wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi,
wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyo mtoza ushuru.
wala sio kama huyu mtoza ushuru. Hebu weka nukta mahali pale. Huyu Farisayo anasimama mbele za Mungu kwa majigambo na wazinzi, na wala sio kama huyu mtoza ushuru. Ukiendelea kusoma hapo kwenye hiyo mistari ya chini yake, anasema ninafunga mara mbili kwa wiki, kwa juma, lakini ninatoa zaka moja ya mapato, moja ya kumi ya mapato yangu. Anamshukuru Mungu kwa namna hiyo. Ndio, ndio.
Yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru
Lakini huyu mtoza ushuru sasa akasimama mbali,
alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni,
hakutamani kunyanyua uso wake kuelekeza macho yake mbinguni,
bali alijipigapiga
akaanza kujipiga piga kifua chake akisema, niwie radhi mimi mwenye dhambi.
kifua akisema, mimi mwenye dhambi.